Shoga yangu, vimekuja vijola hapo mtakati.
Mwambie.
Aya, vijola hivyo vinaashiria nini?
Tununue, vinauzwa 8,000 vijola, tununue tuvae sare. Tukienda hata kwenye shughuli tunavaa sare tunapendeza.
8,000.
8,000.
Nimwambie ni hivi, mimi hayo madera nahitaji ila hela sina.
Hela hauna vipi wakati shemeji yupo pale na anafanya kazi kutwa, anapata hela, inabidi akupe wewe ununue vijola. Huyu naye
Naye unataka kuzuka bingu mpaka lini? Vitenge hivi unavyovaa hivi.
Sawa, nimekubali.
vijana vitenge kama watu wa Msumbiji jamani.
Sawa, nimekubali.
Watu wanavaa na wanakula.
Shemeji amerudi.
Shemeji amerudi.
Ndiyo, shemeji amerudi.
Shoga yangu sijapika.
Wewe naye unaenda kufanya nini?
We hajafika.
Amefanya ameolewa huyu.
Hajafika. Aya, na mara
Vipi?
Shwari za saizi.
Ulikuwa wapi huko?
Nilikuwa tu jirani kuongea.
Ulikuwa jirani.
Ndiyo.
Chakula vipi ndani?
Sijapika bado.
Hujapika.
Ndiyo.
Kwa hiyo apike nani humu chakula ndani?
Sijapika mume wangu, lakini tambua kwa muda unayerudi sio saa hizi.
Kwa hiyo tunapangiana muda wa kurudi humu ndani.
Hapana.
Ila
Nisamehe mume wangu, nitapika.
nikusamehe. Sasa mbona ananiambia hujui muda unaorudi sio sasa hivi?
Nisamehe, nitapika.
Kwa hiyo sisi tunapangiana.
Mimi binadamu mume wangu, nisamehe.
Nikusamehe.
Ndiyo.
Hebu ngoja kwanza, simu inaita. Halo boss. Sasa hizi. Salama. Niko nyumbani huko. Ah, kuna gari imeingia? Basi sawa, nakuja sasa hivi bosi. Haya bosi, nimekuelewa. Nakuja sasa hivi. Haya. Sikiza mwanamke, nimepigiwa simu na bosi.
Ndiyo. Ndiyo.
Naenda kazini.
Sawa.
Kwa hiyo nikirudi sirudi tena, nataka chakula humu ndani.
Sawa mume wangu.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Naenda huku nikirudi nataka chakula.
Sawa mume wangu.
Nishakwambia hivi.
Naelewa. Bye.
Poa.
Baadaye. Hivi haya maisha hivi mpaka lini? Ila sio mbaya. Acha tu nikaongee. Hii ni nijitupie hata
Na huyu sijui ndo anaenda wapi?
shoga yangu.
Yale yale tuliyosema.
Yeah, ehe, anarudi tena.
Nyi nani?
Tumefanya nini?
Ah, hamna. Twende kukaa.
Kimetokea nini huko?
Wapi?
Mbona rudi?
Nakwambia chakula iko wapi? Chakula nini? Bani kuwe. Wewe nakwambiaje kila siku? Kila siku nakwambiaje? Kila siku nakwambiaje? Kila siku nakwambiaje? Nakwambiaje kila siku? Mimi mzee wangu, wewe kila siku unaambiwa kwa hela kwa madela, kwa hela kwa madela. Kila siku. Wewe unamtetea nimekutoa mbali huko. Apitiki hata magari, baskeli tupu. Afu leo unakuletea tiketi kama hizo. Kama mchoka niambie bwana, nikupe talaka yako bwana. Mimi sitaki mambo kama hayo bwana. Nafikiri ushanielewa uko na kwenda huko. Umenielewa? Sitaki dharau nakwambia. Mimi mwenyewe basi nina uwezo vile vile, sio kama nimekuchukua sasa hivi kupika. Mimi kupika najua. Sitaki dharau nakwambia. Mambo gani haya? Mimi kwa wewe sitaki bwana.
Unajua haya mambo mengine mauzi haya. Hata unajua anakotokea anakuja kuharibu tu matatizo haya. Ha. Sio kesi bwana, usalama wangu upo katika chupa humu. Hakuna mbaya hata nini. Ha. Ila sio poa bwana. Sio poa. Naweza nikafanya yote lakini pombe ndio kila kitu. Na siwezi kuacha pombe tena.
Mke wangu, mke wangu. Vipi kwani?
Naomba nipishe.
Kuna nini kwani bosi sielewi?
Nipishe.
Eh?
Unielewi nini?
Mke wangu, tatizo nini mbona?
Wewe sikiliza ninaloongea. Nimechoka manyanyaso ya humu ndani, nimechoka na kipigo cha humu ndani. Naomba talaka yangu niondoke. Sio mwili wa mazoezi huu jamani.
Ah, tatizo talaka.
Ndiyo.
Tatizo talaka.
Ndio nahitaji talaka.
Kumbe unafanya mambo yako unafanya ni yako ile talaka, si ndio?
Nipe talaka yangu.
Sasa niko nakusubiria tu. Talaka ziko 30 humu ndani.
Nipe.
Sawa, nakuletea. Kumbe muda wote napiga piga na nyuma wewe, kumbe talaka tu.
We bwana wewe, maongezi yote ya nini?
30.
Naomba talaka yangu mimi niondoke.
Nikitoa moja nabaki 29.
Hata kama zote niletee. Wewe kama utakula hasara.
Tatizo talaka yako, talaka yako hii hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kusanya kilicho chako, tembea, mlango huu uko wazi. Kusanya kilicho chako, tembea. Sitaki hata nikuone. Faster!
Na kisha babu
Talaka ushapewa, tembea faster. Wewe vipi bana? Mwanamke uko peke yako. Wewe unafanya vituko vyako ili yako nikupe talaka, si ndio?
Kwaheri.
Tembea ndio. Sina habari na wewe. Wewe vipi wewe? Bora tikati kama hizo. Mambo gani?
Wewe mke wangu, hebu njoo kwanza, nafanya shughuli gani ndani?
Abe. Nafagia.
Unafagia? Mimi nipo peke yangu nje hapa upweke bwana. Hebu njoo tupumzike kwanza nje hapa, kufagia baadaye bwana.
Haya nakuja.
Haya, asante. Fanya haraka bwana. Maana viruka njoo kinikuta peke yangu hapa nikodolea macho, usinione nimekwisha.
Haya.
Bado nahitajika na wengine mimi. Namna hii. Basi moyo wangu wachanua kama maua. Raha tupu. Ah, nikwambie nini bwana? Wewe ndiye chaguo langu bwana.
Ete. Sasa baba Kona,
Ehe.
mimi hapa maisha kijijini nimeshachoka nayo.
Umechoka naye.
Nimeamua tu nikuage niende kwa aliko mwanangu nikapumzike angalau wiki moja tu.
Umechoka kijijini au umenichoka mumeo?
Amna kulima.
Kulima na kula nako.
Nataka nikapumzike.
Kula nako.
Kule ndo kuko hivyo hivyo.
Ah.
Ugeni. Karibu.
Asante.
Karibu tena.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mbona na mabegi?
Karibu kabisa.
Asante.
Kona. Mbona mizigo mikubwa mikubwa? Lakini uko sawa wewe?
Ndio.
Ah, wewe uko sawa.
Shikamoo baba.
Mbona
Marhaba, jambo.
Jambo, shikamoo mama.
macho yamekuiva? Marahaba. Habari za huko?
Ah.
Kona. Baba Kona, mwanao yuko sawa lakini?
Huyo hayuko sawa. Umuone amehuzunika huyo. Analipi huyo? Ndio nini tena? Barua inatoka wapi? Kwa diwani, wilayani, mkoani au kwa nani?
Ndo uisome, uielewe.
Hamna baba.
Na utuelewe.
Eh?
Hamna.
Eh. Ehe. Wewe mke wangu,
Abe.
hamna la maana. Mwanao kaachwa. Na ndio maana kaja hapa sura imekunjamana.
Kaachwa?
Ameshapewa talaka hii tayari.
Talaka?
Talaka hii tayari.
Hey.
Imetimia. Mashahidi, kila kitu kipo ndani ya talaka huko.
Kona. Kona mwanangu. Nitaiweka wapi sura yangu kwa majirani? Ndoa imepita juzi hapa. Nitawaambia nini leo? Jamani.
Eh? Mwanangu Kona.
Nimechoka.
Ndio baba.
Kisa
Baba, yule mwanaume naye alikuwa anafanya kazi ya kunipiga.
kila siku.
Ndio.
Sababu
Mimi hata sababu sijui, sababu ya kurudi kazini hana lingine, ni kazi ya kunipiga tu.
Hey.
upendo wote umeama, anaamua kukupiga.
Ndio hivyo baba.
Hatari.
Haiwezekani. Mke wangu huyu muongo.
Haiwezekani.
Mume akipiga mimi simlaumu. Mdomo mwanao.
Mdomo wapi?
Mdomo na mdomo kakusadifu wewe.
Huyu mdomo kamsadifu shangazi yake ambaye ni dada yako wewe.
Shangazi yake gani?
Huyu.
Ana mwaka ngapi hajarudi kwenye ndoa yake?
Huyo shangazi yake.
Eh?
Na Yesu ndio anavumilia tu kakaangu mimi.
Aha. Basi huyu mdomo na mdomo wa kumnyonyea ambaye ni malezi ya wewe.
Hai.
Haya lazima yatokee leo na kesho na kesho kutwa tena yatatokea. Nakwambia mwanangu.
Kona mwanangu. Tujazane nyumbani hapa. Wakubwa tupu. Sawa. Sawa.
Sasa ninachokueleza mke wangu, huyu karudi, tutakuwa naye hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi kesho ilikuwa niende shamba, ninasitisha safari ya kwenda shambani.
Ndio.
Naenda kuulizia talaka kama wajibu tu wa dini yetu ya Kiislamu, lakini talaka haihitaji kuhoji chochote kile.
Ndio.
Nikisharudi huko, huyu atakuwepo hapa.
Ndio.
La msingi akubali mfumo wa maisha ninayoishi mimi wa shamba.
Ndio.
Tukalimie miogo na mazao mengine kule. Hataki, atachukua mzigo wake na begi lake akaishi huko anakotaka yeye. Maana sasa nachukua itakuwa sijui jamvi la mjini, sijui la kijijini, atajua mwenyewe.
Sawa, huyu mkubwa ashindwe tena bila nani, bila kwenda shamba afanye nini hapa nyumbani? Wote tunaenda shamba.
Atajua mwenyewe. Shamba ndio kazi iliyobaki hapa. Sasa hivi mke wangu ujue kabisa mdomo aliyesadifu mwanao huo, huyu ameshakuwa mke mwenzio sasa.
Sawa.
Mimi nitanunua doti mbili mbili hapa. Doti yako, doti ya mke mwenzio. Maana haiwezekani kanga nikununulie na hapa huyo.
Sawa, nimeshayapokea.
Ukae ungali unajua hiyo.
Sasa nitafanyaje?
Haya, irekebishe mdomo. Mimi imani inaonifanya kuwepo mpaka leo.
Sawa.
Waseko na imani wamenikanyaga makofi huyu. Wasimlaumu wasio mwandazimu mume huyu. Na kueleza mapema hiyo.
Sawa.
Maisha halisi hapa ni pombe. Pombe bwana, hakuna matatizo aina yoyote. Unaweza ukaelewa na Kiingereza ukakiongea vile vile. Yaani hakuna matatizo katika hili yani. Hii ndio ya kona. Kona. Ah, kona eh. Njoo basi. Ah. Njoo.
Wewe sikusema hicho niitia.
Si uje. Wewe njoo. Sasa kona, mimi nina langu la moyoni.
Aliongea.
Ni kubwa lakini jepesi, mimi nakupenda.
Hebu sogea kwa basi, usinisogee.
Ah. Mbona nakuwa na roho ngumu wewe?
Aliongea.
Nakupenda.
Unanipenda?
Kwa nini nimetukana?
Mimi?
Nakupenda.
Yaani jinsi ulivyo wewe.
Ah.
Natoka mimi na wewe hapa mguu kwa mguu mpaka kwa baba na mama. Naambia huyu ni mkwenu, unanielewaje?
Sasa wewe utaichukua pombe au unanichukua mimi?
Hata kama jinsi alivyo kwa babangu mimi, sio kupeleka mlevi kama wewe.
Ah. Hiyo maana kesi ndogo tu hiyo lakini. Ha?
Babu unanichelewesha, nenda gengeni.
Lakini sasa njoo. Njoo. Njoo chukue. Shika. Hiyo yako hiyo.
Ya kwangu.
Yako nakupa. Atumie.
Ah, sawa. Kumbe walevi mnakuwaga na hela.
Lazima tuwe na hela. Hapo mimi sio mlevi kama unavyofikiria. Nakunywa huku nafikiria.
Basi poa. Sikuiti tena mlevi.
Asante.
Bye baby.
Haya wewe bye. Haya nenda kanifikirie. Ah. Sisamii ninachotoa. Ila naangalia ninachotaka kupata bwana. Muda wote mimi lazima niwe mtu wa pesa, pesa, pesa. Ki yule bwana yule. Wewe nani bwana? Ah, wanakuja kudai madeni ya pombe mpaka nyumbani kwangu. Lakini si nimelipa yote. Ah, hata hizo bwana wewe mama wewe. Ah. Nani? Ah, kona. Umekona? Ah, karibu. Ah. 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 Njoo, njoo. Ah.
Sema si unajua bwana. Ndio ulaji wa wanaume huo.
Kazi zingine za mwanangu wana kama kazi yako afu naipenda.
Au vipi?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, nimetumwa viatu na kaka Mbedo.
Nini? Mbedo? Ah.
Ah, sema unachola hela mwanangu, iko kiatu hiki.
Kawaida.
Umerudishia?
Hichi hapa.
Iko fresh.
Ah, hivyo fresh hivyo.
Hivi hapa hatuna mfuko sawa?
Ah.
Pole lakini.
Mwanangu siku hizi? Ah, umetulia.
Wewe mwanangu si mshauri wako lakini. Sema sio poa.
Wewe unaelewa mazingira lakini yale sio maisha.
Ndio maana
Yaani vijana waishi kama vile.
Ndio Maana hapa hivyo ni
Vipi lakini mwanangu?
Fresh.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Karibu dada.
Sasa hizi.
Asante. Vipi hali?
Safi, vipi hali?
Salama tu.
Fundi, naomba hichi kiatu changu naomba ukirudishie rudishie kidogo.
Ah, nikurudishie uze. Basi walete buku jeo.
Buku jelo fundi.
Eh.
Kiatu kimoja tu iko.
Unaona kimekuwa kigumu kiatu hichi?
Hata kama fundi jamani. Kiatu ni kimoja tu hicho hapo.
Basi utaniletea buku tu, lete buku.
Okay, sawa.
Poa. Fanya kazi ngoja kwani nimalize kazi. Baba.
Ah, vipi?
Kulikoni?
Haoni vitu.